TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chako cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine ni mtaalamu wako. Karibu kwenye kipindi chako, kipindi cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo inawezekana kabisa vyenye tija kwako, na dhamira yetu kubwa kuweza kuboresha afya yetu kwa kila siku. Kutokana na hilo, leo nimekuletea mimea miwili. Mimea hii inawezekana kwamba wewe kwako ikawa ni migeni, lakini kwangu inawezekana kwamba ni mimea ambaye inawezekana kabisa ikawa ni mara ya kwanza kuiona. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaifahamu mimea hii, inawezekana wanaifahamu kwa mambo mengine, lakini leo nataka nikueleze namna ilivyokuwa na uwezo mkubwa kuweza kukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Mmea ambaye nimekuletea leo si mmea mwingine, ni mmea wa cactus. Kuna ukitaka kuita cactus sio mbaya, lakini ukipenda kuita cactus sio mbaya. Cactus ni aina ya mmea ambayo unafanana sana na aloe vera, lakini yeye majani yake yanakuwa ni mapana, lakini majani hayo yanakuwa na miba miba, na watu wengi wanafahamu sana, yanaonekana kwenye milima. Kawaida huwa yanaota sehemu ambayo yenye nchi kavu, yenye sehemu ambayo yenye ardhi kavu. Na mmea huu una asili ya kuvumilia ukame, kwa sababu mmea ambao kipindi cha ukame huwezi kujua na kipindi cha mvua huwezi kujua, kwa sababu hauna kawaida ya kufa kwa sababu ya jua. Kutokana na ubora wake, kutokana na usugu wake, huu mmea umeonyesha una uwezo mkubwa sana kuweza kukinga dhidi ya magonjwa mbalimbali kwenye mwili wako. Maana yake ukiutumia una nafasi kubwa kuweza kuzalisha kinga kwenye mwili wako na hatima yake kudhibiti magonjwa mbalimbali. Lakini vile vile kuna mmea unaitwa aloe vera. Sasa huu aloe vera tunahitaji tuchanganya na huu cactus au cactus. Huu cactus ukichanganya na aloe vera, maana yake unapata kitu ambacho chenye uwezo wa kutibu ama kupambana na changamoto mbalimbali. Magonjwa ambayo yamekuwa ni sugu sana, hakuna magonjwa kama vile kansa, magonjwa ya HIV tunazungumzia ukimwi, lakini pia magonjwa ambayo yale yamekuwa ni sugu, ambayo magonjwa ambayo unajua kwamba unateseka kwa sababu ya magonjwa sugu. Lakini vile vile kuna magonjwa ambayo yamekuwa ya hatari, yale magonjwa ambayo yanahusiana na mambo ya virus, tunazungumzia virusi. Kuna virusi ambavyo vinakaa kwenye shingo ya kizazi ambayo kwa kina mama, lakini pia kuna virusi vinakaa kwenye mwili ambayo tunazungumzia HIV, lakini vile vile kuna virusi vya mafua. Sasa ili kuweza kupambana na virusi hivyo, japokuwa vinazungumziwa kwamba havina kinga wala havina dawa, lakini upo uwezekano wa kupitia mimea yetu kuweza kupambana na hivyo virusi na hatimaye yake kuweza kuvitandika. Lakini ili kuweza kuvitandika hivi virusi, lazima kinga yako iwe kwenye kiwango kizuri. Sasa ili uweze kupata kiwango kizuri cha kinga, lazima utumie huu mmea unaitwa cactus, ambayo una nafasi kubwa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali. Namna kuweza kupata mmea huu ama namna kuweza kuandaa mmea huu, unatakiwa upate jani moja la mlonge, lakini pia upate kipande cha jani moja cha cactus. Ukikata vipande vidogo, unatakiwa upate ujazo wa kilo 1. Baada ya hapo utalazimika uweze kusaga, yani uweze kublendi. Baada ya kublendi utalazimika kuchuja, na ukishachuja wakati una blend utatakiwa utumie maji. Wakati una blend maji yasiyopungua lita 1. Kwa hiyo baada ya kublendi na ukapata mchanganyiko wa hivyo vitu viwili, unatakiwa uchemshe kwa muda dakika 10 ama dakika 15, kisha dakika 10 ama dakika, inategemea ukubwa wa moto. Kisha pata glasi moja, kunywa kila siku glasi moja ya hiyo cactus ambayo juice yake. Lakini kama utakuwa umeshindwa kublend, ukipata majani yake, majani moja lile la aloe vera na jani kipande cha hii cactus, kata vipande vidogo vidogo, weka maji lita 1 mpaka lita 1.5, chemsha vile vile kama ilivyo. Baada ya hapo iache ipoe kidogo, kunywa asubuhi na jioni. Pata glasi moja asubuhi, pata glasi moja jioni. Fanya zoezi hili kwa kipindi cha mwezi mzima, na kuhakikishia kama una shida ya virusi, kama una shida ya mafua, kama una shida ya mwili kuuma, kama una homa ya mara kwa mara ama homa ya vipindi, na hakika hii homa itatoweka. Kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza kinga ama kuweza kupambana na shida ya virusi vya mafua, yani virusi vya mafua kama vile homa iliyoko sasa hivi, unachokuwa ukifanya, utachukua kilo 1 ya majani ya mchanganyiko, yani majani ya cactus pamoja na aloe vera, ongeza na kipande kimoja cha tangawizi, iblend pamoja ama saga pamoja. Kisha baadaye tafuta limao, weka kama limao mbili, changanya kwenye huo mchanganyiko, weka maji lita 1, saga ama chemsha kwa pamoja. Baada ya hapo kunywa maji yake kila siku asubuhi na jioni, utaona maajabu makubwa. Huu ni mchanganyiko, ni mjarabu sana, na tumeona kwamba leo tukuletee mchanganyiko huu kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako kila siku.
Lakini pia kuweza kutibu changamoto ambayo unakutana nayo kila siku, na hakika utafurahia. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ukihitaji kupata vipindi vyetu vya kila siku, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi kwamba uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Lakini vile vile unaweza ukaingia kwenye Instagram ama Facebook kwa ajili ya kuweza mafundisho yetu mengi, kuweza kupata mafundisho yetu mengi ambapo mafundisho hayo yanaweza kawa na tija kwako. Na hakika wewe si mtu ambaye wa kuteseka na changamoto za mwili wako. Wewe ni mtu ambaye wa kuweza kufanya kazi ukiwa na afya njema. Ili uweze kupata afya njema, lazima utumie mimea ya asili, ili mradi kwamba uweze kuwa na afya njema. Afya yako njema ndiyo mtaji wako wa kesho, kwa sababu ili uweze kufanya vitu vingi lazima uwe na afya njema, na ili uweze kuharibikiwa vitu vingi, kuwa na afya mgogoro, na kuondoa kwenye afya mgogoro, kuwa na kwenye afya njema. Mimea yetu ni mimea ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa ajili ya kuweza kusaidiana. Wewe na mimi tusaidiane kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yako, kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yangu, lakini pia kuweza kuboresha afya ya watu wengine, ili mradi kwamba tuweze kutoka sehemu ambapo yenye changamoto kuingia kwenye sehemu yenye furaha, kwa sababu hata serikali yetu imeweza kusema kwamba inapambana na adui watatu, adui maradhi. Sasa hii adui maradhi, nami pia niwe mmojawapo kuweza kupambana na adui maradhi ili uweze kuondokewa, kwa sababu adui maradhi ndiyo inaleta adui namba nyingine ambaye ni adui maskini. Sasa ukiwa na afya njema utakuwa mtu mwenye kuwini kila utakachokiamua kukifanya. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie uangalizi mwema. Kuisha kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Nikutakie shughuli njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.